Semaji swalama.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Watu wameingia kwenye mfumo wetu, tulikuwa tuwajui, lakini tumechakata kama ambavyo tunachakata always. Kwa hiyo kila mtu anafurahi, on to the next one tunasema now we are off kwenye nane bora. Ili ni kombe ambalo tunalitaka. Nafikiri watu wameona determination ambayo tuko nayo na aina ya timu ambayo tuko nayo. So kila mtu ajishikilie kwamba Azam FC wanakuja huko.
Goli mbili, Cyprian Kachwele lakini pia Nathaniel Chilambo amepata nafasi ya kufunga. Tuelezee pressure pale jukwani ilikuwaje?
Well, haikuwa pressure. Unajua football, ili usipate pressure maana yake unatakiwa kwanza waheshimu wapinzani wako. Ukija na matokeo yako mfukoni itakuwa shida. Bahati nzuri Mapinduzi sisi tuliwatuma tu watu wetu wawili watatu wakaenda kuangalia kwenye mechi zao mbili za mwisho. Baadaye tukaja tukajua ni timu ya aina gani. Huwezi kuiona Mapinduzi kwenye hatua ya 16 bora ukadhani pengine labda ni timu ya kawaida kawaida tu. Ni kweli ni timu ya daraja la tatu, lakini ni timu ambayo imedeserve kuwa hapa, na kuwa hapa kunahitaji kazi kubwa, ubunifu na matokeo mazuri ili uingie kwenye hatua ya 16 bora. Sio hatua ambayo kila timu inafika. Kuna timu za ligi kuu hazijaingia kwenye hii hatua. Kwa hiyo sisi tuliwaheshimu, tukawachukulia kwamba ni wapinzani wa kweli ambao tunakutana nao, tukatanda miguu vizuri, wakaja, na ndio maana mmeona first half ilikuwa ngumu, japo tulifanikiwa kupata goli, na second half pia ilikuwa ngumu, ambayo kila kipindi tumefanikiwa kupata goli. Kwa hiyo kwetu sisi ndio kitu ambacho kilikuwa muhimu zaidi kuliko kitu chochote, wala hatukuwaza kuhusu pressure zaidi ya heshima ambayo tulikuwa tumewapa, na tukaichukua kama football tu kawaida.
Robo fainali hii hapa, nani aje?
Yoyote kwa hii Azam FC hapa, yoyote aje. Timu hii ilikuwa inanolewa leo hapa na Badru na Kali na Agrey wako mafunzoni Tanga kule, wanaendelea na mafunzo yao ya ukocha. Wakirejea wanakuja kuongeza nguvu kwa sababu tayari watakuwa na maarifa mapya. Bahati nzuri sana makocha wetu wote watatu wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo siku hizi tutakuwa tukizungumza kwenye mipango ya kuelekea mechi tunaongea English ili tuwachanganye watu. Hususan wakati huu tunaenda kwenye robo finali, tunapanga Kiingereza kinanyooka, ni attack, triangle, weka sijui nini, flanks.
Watu mnawachanganya waelewe.
Yani tunapiga hiyo, mnakuwa muelewi tunazungumza kuhusu nini, alafu mnajaa kwenye mfumo, tunapasua, tunapiga kwenye mshono. Kwa hiyo sisi timu yoyote ambayo ina imani kwamba inaweza kupata matokeo mazuri mbele ya Azam Football Club ije, lakini pia atakayecheza na fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ajiandae kabisa. Wa kwanza ni sisi tushapatikana, au wa pili watajuana wenyewe walobaki.
Kwa maana hiyo ni mnatuma ujumbe wazi ili kombe mnalitaka.
Kombe la shirikisho la Azam Sports la msimu huu ni la Azam FC.
Yes.
Tunajua kwamba tutacheza fainali, hatujui tutacheza na nani. Kwa hiyo waliobakia ndo wachaguane, wajue kwamba wanacheza nani atakuja kucheza na sisi fainali.
Bado bingwa mtetezi yuko pale.
Sawa? Mtetezi maana yake anatetea kombe ambalo alichukua, lakini timu yake simeiona, si ilicheza hapa hapa? Si mliona?
Ndio.
Sisi tunawasubiri sasa. Wacheza na hao si nani kina nani hao. Waje kutane na sisi afu wacheze vile walivyocheza juzi. Tutawaonyesha.
Na si watakuja tena hapa hapa, kwa uwanja hakuna.
Chamazi ni pema atakaye naje.
Na wanatamba kwamba huu ni kama uwanja wao wa nyumbani.
Kila mtu hapa anakaribishwa. Hilo ni kweli kwa sababu nimeona hata mashabiki wao leo walikuja huku walikuwa wanashangilia kwa nguvu. Sisi timu yetu inapendwa na watu wachache sana wenye imani na inachukiwa na watu wengi ambao hatujui hata wanatoka wapi na ni watu ambao hawatujui. Kwa hiyo sisi tuna furaha ya kumkaribisha kila mtu Azam Complex. Tuna enjoy kuwaona watu wakiwa Azam Complex na tunafurahia kuwapiga watu ambao wanawasupport hapa hapa Azam Complex. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha waje Azam Complex.
Yes, ukiwa kama unahusika na idara ya habari ndani ya Azam FC, mashabiki ambao wanapondeka mioyo, wanaiona Azam inasonga hatua inayofuata, inazidi kuchanja mbuga. Binafsi neno lako kwao ni lipi?
Hawa watu wako aina mbili. Kuna ambao wanaumia kuona tunaenda, mimi nawaambia wataumia sana kwa sababu hatuna mpango wa kuishia hapa karibu popote karibuni. Lakini kwa wale ambao wanatuunga mkono, nafikiri hiki ni kitu cha kujivunia, ni kitu ambacho wao wanatamani kukiona, na sisi kama Azam Football Club tutajitahidi kuanzia benchi la ufundi, safu ya uongozi, lakini pia wachezaji wetu pia tutaendelea kuwaambia kitu ambacho wanapitia mashabiki wetu kwamba tunatakiwa kuendelea kuwapa hii furaha ambayo mashabiki wetu wanaipata. Mashabiki kama hawa kina bosi mchezaji wanaacha shughuli zao, wanaacha mishemishe zao huko, wana vitu vingi vya kufanya ambavyo pengine vingewatengenezea extra income, wanakuja kuiunga mkono timu. Kwa hiyo hutegemei kuwa disappoint. Ni lazima wapate furaha kama ambao waliipata leo, ili wakitoka hapo waendelee na shughuli zao na kesho wapate hamu ya kuja tena uwanjani kuja kuiunga mkono timu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kama timu tutaendelea kuvifanyia kazi na tunaombea kheri, afya njema wachezaji wetu, lakini pia haters wanaotuchukia Watachukia sana. Hatuna mpango wa kupoa hivi karibuni.
Yaani zile chuki waongeze sukari.
Sisi tunaomba waongeze sukari kwenye chumvi, watie chumvi, waongeze tena sukari, watie na sugar, watie na sukari, na sukari, waweke na sukari waje.
Semaje neno lako licha ya haya yote ambayo yanaendelea kwenye michuano ya FA lakini pia kwenye ligi kuu? Watu ambao wapo kwenye ligi moja kwa maana Simba na Yanga wapo kwenye michuano ya kimataifa. Azam FC mnatoa neno gani ukizingatia wana mipango kufika robo finali?
Mimi bwana, mimi nawaombea kwa Mungu awape wanachostahili. Kwa sababu ukienda kwenye hiyo michuano kama hujajiandaa vizuri utapasuka. Kama ukijiandaa sawa sawa utafuzu. Kwa hiyo nawaombea kheri, lakini nawaombea na shari kwa wakati mmoja. Maana yake watakachokipata ikiwa ni shari ni ya kwao, wamestahili kuipata kutokana na maandalizi yao, na ikiwa kheri ndio vile ambavyo ilikuwa imepangwa wao kuipata. Lakini otherwise nafikiri wamekuwa na wakati mzuri, wamekuwa na timu nzuri, wamekuwa na nyakati bora kwenye mechi kadhaa ambazo tumeziona wakicheza hivi karibuni. Iko nafasi ya hizi timu mbili, Simba na Yanga, kwenda hatua inayofuata, na I am very proud. Lakini nawaambia kitu, niseme kitu hiki ambacho sidhani kama watu wengi wamekinotice, na hii ni kwa faida ya wanahabari wenzangu pia. Hii wiki ya 16 bora imekuwa ni wiki ambayo ina mafanikio sana kwa wachezaji wengi wa timu B za timu zote, especially timu kubwa. Tuliona mechi ya Simba alifunga Mohamed, mechi ya Yanga Clement Mzize aliweka 2, mechi ya Azam Football Club leo ambayo mimi nakumbuka tumemwona pia Kachwele Cyprian akiwa amefunga. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri kuwasifia timu zote. Imani ambayo makocha wamekuwa nayo kwa vijana, kuwapandisha waje wacheze, kuwaamini wawe sehemu ya timu zao za kwanza, lakini pia support ambayo wamekuwa wakipata kwa wachezaji wao imekuwa ni kitu kizuri, na sisi tunajivunia kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimeingia kwenye hiyo rekodi. Cyprian Kachwele amekuwa na wakati mzuri, ameanza na ameweka timu ilikuwa comfortable, amecheza kikubwa sana, we are all happy. Na mimi kama captain wa timu za under 17 nchi nzima nimefurahi kuona vijana wanafanya vizuri.
Unaiona Azam ikienda michuano ya kimataifa kupitia tiketi ya ligi kuu kwa maana top 4 au michuano ya Azam Sports League?
Sisi kwanza tunachukua kombe la shirikisho la Azam Sports, alafu tunakwenda kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao. Si mpango wa kwenda kwa tiketi za watu, hatuna mpango huo. Mpango huo hatuna, sio hatutaki, hatuna. Manake ukiwa hutaki ni mpango ulikuwepo alafu ikaja obstacles njiani ambazo zinakufanya useme, au sio? Mimi sitaki.
Basi tukushukuru sana, lakini kufahamishe tu kwamba tuitazamia leo hii kuiona Azam FC ikifunga goli nyingi Mapinduzi, lakini hatimaye tunashuhudia timu ndogo Man U ikipoteza mbele ya Liverpool goli 7 hivi sasa. Shukrani.
Sisi mashabiki wa Chelsea, nikimwakilisha na mkuu wangu wa idara ya habari na mawasiliano Bwana Thabiti Zakaria, tumepokea kwa shangwe sana. Tumepokea kwa shangwe sana kipigo cha Man United leo, kwa sababu
Party.
yani mpaka tunazungumza wamechukua 7, mpaka tunaingia mitamboni tayari wameshachukua 7. Marehemu alikuwa na mdomo sana. Unajua bora sisi tumekubali kwamba bora sisi Chelsea, kwa sababu mimi na mkuu wangu wa idara ya habari sisi tunashabikia Chelsea. Tumekubali kwamba timu yetu iko kwenye kujijenga. Tuna watu wengi wanaojisifia wana timu kubwa, mpaka sasa 7 wa goli na watu wamefurahi na dunia nzima imefurahi, ila kilichomponza marehemu kilicho ni mdomo wake, kilichomponza kiboko ni nyama yake. Asante.
Shukrani sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.